Wapendwa, Bwana asifiwe. Hamjambo kwa siku njema tena Mungu ametupa. Nampa Mungu utukufu na heshima kwa yote ambao ametujalia. Ni siku ingine mpya, siku ya baraka tena. Moyo wangu unamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye ni mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yangu na video zangu unavyoshiriki na kupendekeza kwa watu wengine walio na matatizo mbalimbali ambayo wanaweza saidika na haya mafundisho hapa. Karibu sana. Naitwa Daktari Wilson Tayo, ni mtume katika mwili wa Kristo, mhubiri wa neno la Mungu na mfundishaji katika mbinu za kiroho kutumia mambo ya asili yaliyoumbwa na Mungu. Na mimi naamini kwa nguvu za asili, nguvu za Mungu na nguvu ambazo zinatokana na universe. Yaani hizi ni anga tatu ambazo zote Mungu ametupatia tuweze kufaidika nazo. Karibu sana. Leo nataka niongee na watu ambao mna matatizo ya kiume. Kuna watu ambao mna matatizo ya kiume, unapitia hali ngumu upande wa mambo ya kiume, wewe maisha yako upande huo yameganda. Kuna mtu mmoja amekuwa na hilo tatizo, hata amekuja mpaka kanisani na akawa anaona haya sana. Amekaa na mke wake miaka 8 na ametembea sana, ametafuta mbinu bila anaweza kusaidika, mambo bado yalikwama, na amekuwa ametumia hela nyingi sana. Na kuna kitu moja ambazo nataka kinanishangaza sana kila wakati, kwa sababu watu wengi wakija kwangu huwa wanakuja kwangu wananiambia wametumia pesa nyingi sana na hawajapata suluhisho. Wametumia hela nyingi, wamesafiri wakitafuta kutatua lile jambo, lakini unakuta kwamba hawakuweza kutatua. Mpaka wakifika kwangu wanapata jawabu, lakini wananiambia walitumia hela zote, sasa hawana. Sasa mimi naomba Mungu kwamba hata wale ambao wanakuja kwangu wawe na uwezo wa kulipia zile huduma ambazo mnataka, sababu ziko huduma ambazo zinahitaji ununue vitu, ununue bidhaa ama usafiri, utafute bidhaa fulani ndio uweze kutengeneza dawa ama product ya kiroho yenye inaweza kutatua jambo fulani kulingana na maarifa na neema ambayo Mungu amenipatia. Unakuta mtu akwambia sasa nimetumia mamilioni, nimetumia hivi, nimetumia hivi, sasa sina kitu. Na sasa huna kitu, na mimi ambao umekuja kwake, na mimi sasa ndio nataka nikupatie hiyo suluhisho. Sasa ile jambo naomba Mungu asaidie watu, sababu muelewe ya kwamba madawa ama bidhaa hivi vyote hatuvipati bure. Tunasafiri wengine, mtu kama mimi ni mtu wa kusafiri sana, naenda sehemu nyingi na kufanya uchunguzi na kuweza kukusanya ni nini naweza kuweka pamoja ikafanya hili, ni nini nitaomba Mungu nayo ifanye hili. Basi hivyo ndio nasema huyo kijana alipona, nilimhudumia na kapona. Alikuwa na matatizo ya miaka 8, amekaa na mke wake, lakini uwezo wake wa kiume haufanyi kazi. Ilikuwa ni mambo ya kurogwa, lakini niliweza kutatua. Sehemu za Nigeria kuna mtume mhubiri wa neno la Mungu alikuja kijana wake ambaye uume umepotea. Uume umepotea alafu umegeuzwa, ni mwanaume lakini inageuzwa inatokea kama mwanamke. Hiyo pia niliweza kumsaidia, lakini kwa siku 21 alikuwa tayari amekwisha rudi sawa. Huyo ndiyo jamaa ambaye hata alinipatianga mazawadi huko mengi sana kwa sababu ya huduma hiyo ambayo aliona uwezo wa Mungu katika mwelekeo ule nilimpatia. Sasa wewe ambao una matatizo hayo, unaweza kuwa wa kike au ni wa kiume, unapitia mambo hayo, unaweza kusaidika. Tafuta hii pilipili inaitwa Ageta. Ageta pepe. Pilipili hii ina uwezo mwingi wa kufanya mambo ya kiroho. Sasa mambo mengi nimezungumza kwa channel yangu ya Global Solution for All Mankind ya Kizungu. Kama unaelewa Kizungu, unaweza enda pale utafute manufaa ya hii pilipili. Ila kwa Kiswahili ninadokeza kwamba ina mambo mengi sana. Wale ambao mnaitisha hii pilipili kwangu, hii pilipili ni 1000 ya Kenya.
Hii ni 1000 ya Kenya, Tanzania ni 17,900, Uganda sijui ni elfu ngapi. Basi nataka niwaambie kwa hii ni $10, $10 kwa pesa za Marekani, kwa sababu nimeshaifanyia fortification, nimeshaitayarisha. Sasa wale mna order kwangu, msifikirie ni zile mna order pale Ngong Road au zile mnanunua kwa soko. Hii zangu nimeshatengeneza, ziko tayari kwa ajili ya kazi ya kiroho. Wengine hamwezi kuzishika na kuziandaa. Wengine kuna Algetapepe iko na matayarisho yake, na kuitayarisha inabidi ujiweke maisha fulani na ufuate mwelekeo fulani. Na wengine amqualify, hamuhitimu kuitayarisha mpaka ukazika ukaiondoa pale. Wengine ukienda kuisika ili iweze kuwa pale siku 21, wakienda wanapata imepotea namna hiyo, vituko vituko vingi. Sasa hii yangu nimetayarisha. Jambo la pili, utafute bitakola. Bitakola kama tatu inatosha. Sasa tafuta bitakola kama tatu, alafu tafute algetapepe moja kama hii, alafu tengeneza iwe powder yote, tengeneza iwe powder, itengeneze pamoja iwe powder. Ukisha itengeneza iwe powder, sasa itafutia chupa kama hii, size hii ni sawa, ukajaza maji ya nazi. Tafuta nazi, ukinunua, ukitoboa, ukitoa maji, ukiweka hapa mpaka maji yajae. Yakisha jaa, chukua hizo powder yenye umetengeneza kwa hizi bidhaa mbili, weka pale ndani, alafu ufunge uweze kuchanganya. Ukishafanya hivyo, omba Mungu wako, mwambie Bwana akusaidie, ama Mungu ambao unaomba wewe akusaidie, alafu iweke mahali kwa siku 7. Sasa baada ya kuweka siku 7, itumie kila siku. Unaweza kutumia kidogo kidogo, fungua kidogo alafu unakunywa. Fungua kila siku, unafungua kadogo kadogo, unakunywa kwa glasi ama kwa kaka kifuniko, unamesha nao namna hiyo namna hiyo, kila siku mara moja. Baada ya siku kadhaa, utakuja kuona kama siku 7, utakuja kuona mabadiliko makubwa, na sehemu yako ya kike au ya kiume ambayo ulikuwa unaona iko na haina uwezo, imepoteza nguvu, imepoteza activeness, imekosa ule ukakamavu, basi utaona ikikupatia ushuhuda. Utapata ushuhuda mpya, utapata maelezo mapya upande ule, wakati ambapo utakwenda kujaribu ama utasikia tu kwamba mabadiliko yapo. Hapo utaweza kunishukuru baadaye. Mungu wa mbingu akujalie. Kwa wale ambao mnapitia hali hiyo, hiyo ni suluhisho. Uzuri ni kwamba itakapotatuliwa hivyo, ni kitu ya hapo ndio imeisha. Yaani si jambo ambalo litakuja kurudia tena. Hivyo ndio itakuwa imeisha namna hiyo. Mungu wa mbingu akubariki na Bwana awape neema, awatangulie katika lolote mtakalolifanya. Asante, tukutane tena kwa video inayokuja. Amina.